Wizara ya Afya nchini imesema kwa sasa Tanzania imekuwa na ongezeko kubwa la magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo kisukari, moyo, figo pamoja na shinikizo la juu la damu kufuatia jamii kushindwa kufanya mazoezi na hivyo kujikuta wakiwa na uzito uliopitiliza. Hayo ni kwa mujibu wa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Grace Magembe, ambaye pia ameshiriki katika mbio maalum za hisani zinazojulikana kama Moi Marathon zinazolenga kutafuta fedha zitakazotumika kununua miguu 100 bandia kwa ajili ya kundi lisilojiweza.
Katika hiki kitu ambacho taasisi yetu ya MOI inafanya kutafuta miguu bandia, kuweza kupata miguu bandia, wahanga wengi wa huo ulemavu wametokana na ajali. Kwa hiyo nichukue pia nafasi hii kuwaomba sana Watanzania wenzangu, tuwe makini barabarani, tufuate sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Ajali nyingi zinatokana na uzembe, aidha watu wamelewa au kutofuata alama mbalimbali za barabarani. Unakuta wanaoendesha magari, wanaoendesha bodaboda, wanaoendesha bajaji, anaona kabisa hapa kuna zebra cross, anatakiwa asimame, hasimami, anapita. Lakini mwananchi wa kawaida au mtoto anatoka shule, yeye anajua akifika kwenye zebra ni right yake kufanya nini? Kupita. Kwa hiyo tunasababisha hizo ajali. Kwa hiyo niwaombe sana tuzingatie sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Taasisi yetu ya mifupa ya MOI inaelemewa. Ukija hapa siku za katikati ya wiki pale utakuta yani watu wengi wamejaa, lakini wengi ni ajali. Lakini hata ukipita wodini, wengi waliolazwa pale, wengi ni wahanga wa ajali. Tunakubaliana kabisa kwamba bodaboda ni ajira kwa vijana wetu, lakini lazima ajira hiyo pia izingatie sheria, kanuni na taratibu za matumizi ya barabara, matumizi sahihi ya barabara, ili kuhakikisha kwamba wewe unaendesha bodaboda unakuwa salama, lakini pia mtu anayepita kwa miguu anakuwa salama, lakini pia anayeendesha chombo kingine cha moto ikiwemo magari pia anakuwa salama.
Zimeanza mwaka 2021. Malengo makuu ya mbio yakiwa ni kutangaza hospitali yetu pendwa ya MOI, kusaidia wagonjwa wanaotibiwa katika hospitali yetu, lakini pia kuimarisha, kuhamasisha watu kufanya mazoezi ya mwili ili kujiepusha na magonjwa, hasa magonjwa yasiyoambukiza. Ndugu mgeni rasmi, mbio za marathon kiukweli ni mbio za nusu marathon, maana marathon kamili ni kilomita 42, lakini ya kwetu ni kilomita 21. Zimekuwa zikifanyika kwa mafanikio toka kuanzishwa kwake, na mwaka 2021 tuliweza kukusanya kiasi cha shilingi milioni 280 kama alivyosema mkurugenzi mtendaji kwa ajili ya tiba ya watoto waliokuwa na vibiongo. Lakini mwaka uliofuata tuliweza kukusanya kiasi cha zaidi ya milioni 170 ambazo zilitumika kutibu watoto 100 wenye vichwa vikubwa, yaani hydrocephalus, na mgongo wazi, yaani spina bifida. Mwaka huu mbio zinalenga kusaidia walemavu wasiopungua 100 kupata miguu bandia ili waweze kutembea. Ndugu mgeni rasmi, washiriki wa mbio za Moi Marathon, tunatamani ushiriki na upatikanaji wa fedha uendelee kuongezeka ili taasisi yetu ya MOI iweze kufanya makubwa zaidi mwaka hadi mwaka kwa ajili ya ustawi wa Watanzania wenye mahitaji maalum.
Nimefurahia marathoni ya leo ambayo ni marathoni ya tatu hapa taasisi ya Muhimbili. Kwa ukweli marathon ilienda vizuri na watu wameenjoy sana, pamoja na mimi nimeenjoy sana. Kuna vibe ya kutosha, na washauri wa Tanzania wenzangu tuweze kujitokeza katika hafla kama hizi ili tuweze kuwasaidia wagonjwa wenye uhitaji na hata pia kwa ajili ya kuweka miili yetu sawa.
Sababu mazoezi ni muhimu sana kwa binadamu. Alafu kama alivyoongea pale mgeni rasmi kwamba sasa hivi kuna uvivu fulani watu wako nao. Kwa hiyo ni muhimu kufanya mazoezi kwa sababu mazoezi ni kwa ajili ya afya yako, ni kwa ajili ya Kwa mfano kama sisi wasanii ni tunabidi tufanye mazoezi sana, kwa sababu mazoezi yanatupa passion ya kuwa na vocal, yani vocal ile OG yenye.
Marathon ya Moi ni nzuri, hii ni awamu ya tatu na tumeenjoy watu fresh. Nawaambia tu Watanzania wenzangu wajitokeze kwa wingi kwenye vitu kama hivi, kwa sababu ndio vitu pekee ambavyo tunaweza tukarudisha kwa jamii, ndio vitu pekee ambavyo tunaweza tukajiengage na ndugu zetu ambao wana uhitaji. Kwa hiyo tunaomba watu wajitokeze kwa wingi, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo inatakiwa tujitokeze kwa wingi na tuchangie, kwa sababu ndio vitu muhimu kwenye jamii.